Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, karibu sana mtazamaji. Bila shaka tuangazie baadhi ya maswala haya. Karibuni sana, mko vyema?
Asante Cecilia, tuko vyema sana.
Na upande ule mwingine pia natumai mheshimiwa ananipata. Nataka moja kwa moja tuanze hapa. Bila shaka gumzo vinywani vya wengi ni kuhusiana na huu mswada ambao umepitishwa jana, sasa utakuwa unaelekea kwake rais. Na cheche zipo zaibuka, tunajua masuala tata, mfano ile 16%. Sijui kutoka pale wewe uliko kama mheshimiwa ambaye unawakilisha wakazi pale maeneo ya Kacheliba, ni kwa nini pengine ile hatua umeipokea vipi pengine?
Cecilia, asante sana. Asante kwa kunialika katika studio ili tuweze tuangazie mambo ambayo kwa sasa inachuna Wakenya kweli kweli. Wakenya wanahamaki kwa sababu ya vile ambavyo wameambiwa kwamba serikali hii inataka kuwakandamiza, na hiyo ndio mambo ambayo yako pale nje. Na jana tulimaliza kupitisha mswada ule ambao inaitwa Finance Bill 2023, na hii Finance Bill 2023 imepitia viwango kadhaa mpaka jana. Kiwango cha kwanza ilikuwa ni kwamba kulikuwa na mapendekezo kutoka kwa serikali jinsi ambavyo serikali ilitaka kuokota ushuru ili kuweza kuendelesha nchi hii ya Kenya. Na mambo hayo yalipotokea, Cecilia, yalipelekwa kwa wananchi wa Kenya, ili inaitwa public participation.
Naam.
Kuna mashirika zaidi ya 3,000 ambao waliweza kutoa maono yao kulingana na vile ambavyo mswada huu ungekuwa. Kuna wananchi pia ambao walienda kwenye mabaraza pia wakatoa mapendekezo yao, na mambo hayo yakachanganuliwa na wale ambao ni wanakamati, wabunge wanakamati ya finance committee, na kila pendekezo ambayo ilitoka kwa mwananchi iliangaliwa kwa kina na kupewa majibu kulingana na sheria na kulingana na vile ambavyo inaweza kubadilisha nchi hii. Mambo ambayo yalitoka kwenye wananchi iliwezesha hili bill kubadilika kidogo. Kuna mambo mengine ambayo yalitupiliwa mbali kabisa. Unakumbuka Wakesho, kulikuwa na ile pendekezo ya kukata ile inauza housing levy na 3%. Kwa sababu wananchi walipiga kelele wakasema bado ni fedha ni mingi, ikateremshwa mpaka 1.5% kulingana na vile ambavyo wananchi walitoa maono yao, Cecilia. So jana, tangia juzi tulifanya ile inaitwa first reading, ikaenda kwa committee. Jana imerudi tukaanza kupigia vipengee kura, vipengee ambazo tulikuwa tunaziona ni tata.
Naam.
Uliona kwamba kuna vipengee wakati wengine wale wa upande wa upinzani walikuwa wanapiga yes, wakati mwingine walikuwa wanapiga no, kulingana na vipengee vile ambavyo vilikuwa zimetolewa. Kitu ambacho sasa najua Wakenya wanaambiwa ni kwamba nyinyi, serikali hii imetaka kuwatupa chini ya basi, yani thrown under the bus, ili musagwe kabisa muishe. Lakini ni vizuri pia kuangalia upande mwingine, nini haswa inafanya serikali kutaka watu kulipa kodi kama vile wanavyolipa sasa. Mimi ningependa kusema hivi, Wakenya ni vizuri waanze kusoma. Kusoma ni kitu nzuri sana. Kwa sababu kitu ya kwanza, Cecilia, wakati ile finance bill ilitoka, ilikuwa ni ukurasa 500.
Naam.
Wakenya walikuwa wanasoma tu kurasa ya kwanza na ya pili, wanasema tumenyanyaswa. Hawakuangalia hizi kurasa zote zilikuwa zinasema nini kuhusu nchi hii ya Kenya. Kwa hivyo yale ambayo yaliwekwa kisiasa yakasagwa kisiasa mpaka sasa. Jana wabunge walipitisha, na wabunge ni wale ambao walichaguliwa na wananchi wa Kenya kutoka maeneo bunge yote kuja kuwawakilisha maeneo bungeni.
Naam. Naam. Bila shaka tutakuwa tunarudi kwa hilo swala la ushuru, manake hilo ni mojawapo wa lile swala Wakenya walidhani pengine ndio mngepitisha hivi vingine, lakini kumwongeza Mkenya ule ushuru kutoka ile 8% sasa mpaka 16% inamaanisha nini kwa bidhaa? Na ndio maanake nataka nimlete hapa Callistus Wafula, karibu sana. Wewe kama Mkenya ule ambaye uko pale nje, ulikuwa unafuatilia matukio kwenye bunge, ni nini ambacho pengine kinaendelea katika akili yako unapoona pale jinsi mswada huu ulivyopitia? Kumekuwa na utata, kumekuwa ni vuta ni kuvute, mpaka sasa twasikia wanaazimio wanasema kwamba sasa watakuwa huenda wakarejelea maandamano kufuatia hatua hii. Wewe mwenyewe kutoka pale uliko, mtazamo wako ni upi?
Mimi kwanza ningependa kuambia kwamba sisi kama Wakenya tuko na hamaki sana, kwa sababu serikali ya UDA ilikuwa na malengo ya kuinua mtu wa chini. Walituambia watainua mama mboga, mtu wa pota, Kenya Kwanza.
Kenya Kwanza.
Sasa ile mambo wanafanya saa hii ni tofauti na ile sera ambazo walikuwa wanaziuza. Na ningependa kuambia kwamba Ukitaka kuendeleza uchumi ya nchi, hakuna vile unaweza ongeza gharama ya fuel. Hiyo bei ya petroli, bei ya maji, bei ya umeme, unapoongeza hiyo bei inamaanisha kwamba unakandamiza uchumi, kwa sababu hiyo ndio factors of production. Na mimi ningependa kuambia Mheshimiwa Rais ya kwamba sisi kama Wakenya tumekasirika sana na ile mswada ambayo imepitishwa, na pia hiyo bajeti yake ambayo tumeona ameprepare. Anatuambia ni vitu vichache ambayo sana anaongea ambazo zinasaidia sisi kama wananchi. Na sisi tumesema kama yeye ni mtu alikuwa anataka kusaidia mtu wa chini ajiimarishe katika kiuchumi, hawezi kuwa tena yeye ndio mtu wa kwanza kupendekeza ya kwamba anataka kuongeza bei ya petroli na anataka kuongeza bei ya maji, ashaongeza bei ya umeme. Sasa tunasema iwapo wabunge, sisi sovereign power yetu ambayo imepatiwa katika katiba yetu tumetonandiwa kwa hao wabunge wetu. Na wakati hiyo mswada ilikuwa inaendelea, rais mwenyewe alisema liwe liwalo, lazima nipitishe hii mswada, na tumeona imepita. So hii sasa hiyo inatuambia kwamba yeye ako na watu ambao amepanga katika hiyo bunge ambao wanatekeleza majukumu ambayo yeye mwenyewe anataka. Sasa hiyo sovereign power yetu kama wananchi imepotea. Na sisi juzi kupitia kwa shirika la Linda Ugatuzi, mimi ni na Profesa Okola tulipeana petition kwa parliament, na pia tumepeleka kesi kotini. Tunataka hii mswada ya finance bill iangaliwe vizuri na wabunge wetu, kwa sababu sasa hatuwezi keti tuwaruhusu wakandamize mtu wa chini.
Haya.
Na mimi ningependa kuambia rais, yeye kama ameamua ya kwamba anataka kufinya Wakenya, na nataka kumuomba awe na huruma kwa wale watu ambao walisimama na yeye, kwa sababu kuna watu ambao wanasikia uchungu zaidi baada ya kusimama na yeye.
Haya.
Kwa hii kipindi kitoko tu amekaa, amechukiwa sasa na watu kushinda vile tulikuwa tumechukia Moi. Na hiyo tumesema ni kitu mbaya sana. Sasa hivi ukiuliza Mkenya anafikiria Ruto ameongoza yeye kwa miaka 20 na Ruto hajamaliza hata mwaka mmoja.
Naam. Haya, nataka ushikilie hapo.
So tunaomba awe ni mtu ambaye anasikia kilio cha wananchi.
Sijui kama umezungumzia huo mswada, Mheshimiwa Wahome Wamatinga. Tunapogusia huu mswada sasa utakuwa unaelekea kwa rais. Wewe mwenyewe kama ule ambaye unatoka pale maeneo ya Nyeri, mfano athari za kupitishwa kwa mswada huu, na iwapo rais bila shaka atakuwa anautia saini, sidhani kama atakuwa kwa vyovyote vile anauregesha bungeni anavyopendekeza hapa Callistus. Hebu tueleze athari zake ni zipi pale?
Asante sana Wakesho. Jambo la kwanza ningetaka pia kuungana mkono na Mheshimiwa Kasheriba. Ile shida tuko nayo Kenya ni eti watu wanga wanazungumzia hata mambo ambayo hawaelewi. Nikimsikiza mwenzetu hapo vile anasema hii bill, finance bill ni ya kumgandamiza Mkenya, ningetaka kumwambia kinyume na hayo, hii ni ya kumchunga Mkenya. Kama hayo inasemekana tumeongeza VAT ya mafuta kutoka lazima 8% kwenda 16%. Ukweli ya mambo ni kwamba wakati mtu wale wauzaji wa mafuta wakati wananunua wanalipa VAT ya 16%. Kwa hivyo hii ingine tofauti ya 8% wanga wanaenda kuchukua pale treasury, kwa sababu uchumi ya VAT wanga inalipo malipo ya ile pesa umeweka na ile umetoa, ukiangalia hesabu yako ile, kama umelipa nyingi unarudishiwa, kama umelipa kidogo unaenda unalipa. Kwa hivyo vile tunafanya sasa ni eti tulikuwa tunaulipia ule uchumi, ile tofauti ya 8% tulikuwa tunawalipia na pesa zetu, lakini walikuwa wanaenda kuchukua pale treasury. Ukweli ya mambo ni eti kuna watu wa Kenya wameenda wametengeneza makampuni hapa tauni Nairobi, wanakuwa wanazunguka kwa petrol station wakichukua zile marisiti za wale watu wameweka mafuta, waje chukua risiti, alafu mwisho wa mwezi wanaenda wanachukua bilioni 2 kutoka kwa treasury. Kwa hivyo ukweli ya mambo ni eti tulikuwa bado tuwagharamia. Ukweli ya mambo ni eti vile uchumi iko wakati huu tunajua tumedeni imefika mwisho, hatuwezi kopa vingine. Kwa hivyo mambo ni mbili, either tuuze mali ya serikali, hizo ni kama Kenya Ports Authority ama Kenya Airways, ama tulipe ushuru. Na vile mimi naona ile njia ya rahisi Bali na kuuza ile mahari ya serikali, afadhali tulipe ushuru ndio tuwashe kuwa tunasukuma bajeti yetu na pesa za kukopa kutoka nchi za kigeni. Manake hiyo ndio ile shida imekuwa imetukumba kwa miaka 60 imeyopita. Kila wakati tunatengeneza budget alafu tunakimbia kwa nchi za kigeni tuomba support budget. Pesa ya kusupport budget. Hii imetuweka kwa madeni mingi sana. Kwa hivyo huu ni wakati wa kwanza Wakenya wanaona bajeti tumetengeneza ambayo itakuwa inategemea Mkenya. Na kwenda mbele tutakuwa sasa tumeanza kujitegemea. Kwa hivyo ni kumaanisha ile pesa tunalipa, ile loans tunalipa, ile interest na ile exchange rate, zile hasara tunaenda, hizo pesa zote tutakuwa tunasave. Kwa hivyo ningeomba Wakenya watupatie nafasi. Ruto hivyo, President Ruto hivyo, watazamaji, kwa miaka 5 atakuwa narudi tena kuomba achaguliwe. Kwa hivyo angekuwa mjinga sana kufanya mambo ambayo itamnyanyasa mwananchi. Lakini kama tunataka pia tuendelee, lazima tukubali ya kwamba lazima tuwe na pesa. Na Ruto hakusema ati lazima mswada upite kwa vyovyote vile. Aliuliza yule mjumbe ambaye hataki maendeleo kwake, yule mjumbe ambaye hataki barabara, yule mjumbe ambaye hataki kwao kutengenezwe, aseme hatapitisha. Kwa sababu kama unataka wewe nchi iendelee na tulete miradi, lazima pia tuwe na hela. Kwa hivyo hapo kuna tofauti, na niseme lazima tueleze mambo yalivyo na lazima tuseme ukweli kama hatutalipa ushuru. Na Mwai Kibaki alisema vizuri, kulipa ushuru ni kujitegemea. Kwa hivyo tunataka tujitegemee, kwa sababu siku nyingi sana tumekuwa kila wakati tuwakimbia kwa nchi za kigeni, tuwaomba hela, nao wanakuja pia wanatupatia zile hela na masharti magumu sana.
Aya.
Sasa ndio tumefika hapo tumefika. Kwa hivyo tukiendelea mbele, naona tumeshika ile njia mwafaka, na ni lazima tushike hii njia na tujishike tu kidogo. Muda sio mbali tutaanza kuona mazao na tutaanza kuona uchumi ikiendelea kutoka na zile hela sisi wa Kenya tumetoa, na tutajivunia ile hali ya kuwa sisi ndio waendezaji wa uchumi yetu.
Bila shaka hiyo ni kauli na umekuwa wimbo sana hata kwa rais na vile vile wale ambao walikuwa wanatetea huu mswada. Tunapomalizia hilo swala kuhusiana na huu mswada, kuna kurudi nyuma, kuna kwa vyovyote vile Mkenya atakuwa na afueni ama hivi sasa atarajie, mfano bei ya mafuta ya kupikia sasa, sukari, unga, ni hivyo hiyo imepita hivyo.
Kama vile seneta amesema, ningependa kusema kwamba sasa Mkenya atatarajia mambo ambayo ni mazuri, kwa sababu kesho ni vizuri, kama vile seneta amesema, ni vizuri tuangalie nchi hii kama nchi ya Wakenya, sio nchi ya watu wa kigeni. Ndio maana watu wa kigeni wamekuwa wakituchangia, kutupa pesa tujenge uchumi yetu, alafu tunawalipa riba. Nikikwambia wakati huu kila mwaka hii serikali yetu inalipa trilioni 1.8 kwa kulipa madeni za nje. Katika hizi madeni za nje, bilioni 600 ndio ile tunaita principal amount. Bilioni 700 karibu 90 ni interest ya ile loan ama ile loan tulichukua. Kwa hivyo tunatumia pesa mingi sana, Cecilia, kulipa interest. Kwa hivyo inamaanisha sisi wa Kenya tunajenga chumi za nchi za nje. Kwa sababu kama zile pesa ambazo zinaenda kwa county bilioni 300, na ili hali sisi tunalipa bilioni 700 kama interest ya loans ambayo tulichukua. Itakuwa ni vizuri sana tusichukue loan kabisa, ili tuweze tuokoe hii pesa bilioni 700 ambazo tungekuwa tunalipa kila mwaka katika nchi za kigeni, hizo pesa sianze kufanya kazi. Kwa hivyo ikifanyika vile, Cecilia, itamaanisha kwamba serikali itapata pesa zaidi bilioni 700 ambazo zilikuwa zinaenda nje kama interest. Zitaanza kujenga viwanda katika nchi hii, zitajenga manyumba katika nchi hii, zitajenga barabara katika nchi hii, watu watapata kazi, na watu wakipata kazi kutakuwa na afueni. Ile ningependa pia kusema, najua kwamba nakukatiza kidogo, ni kwa sababu swala hili ni swala ambayo imewekewa siasa sana.
Naam. Naam, bila shaka.
Hakuna mtu anamchukia Mheshimiwa William Ruto kama vile tumeambiwa hapa. Huyo tu pengine ni yeye peke yake.
Naam. Naam.
Mheshimiwa William Ruto ndio rais wa nchi hii ya Kenya. Uliona alipoenda Nyeri hivi karibuni juzi, aliuliza wananchi, mnasemaje? Watu wakasema hiyo ilikuwa ni wa Mshomba. Sisi rais tunakupenda. Rais yeyote yule ambaye anaitwa rais lazima afundishe watu wake kuona maono.
Hawana cha kusema.
Kibaki aliposimama alisema tulipe ushuru. Watu walipingana na yeye sana aliposema kila Mkenya apate PIN, watu walimchukia Kibaki. Lakini baada ya miaka miwili mitatu watu wakaanza kuona maono ya Kibaki, kumbe ilikuwa maono mazuri. Kibaki angeomba kura mara ya tatu, watu wangempatia kura.
Basi tumpe pengine muda upi rais?
Tumpatia muda rais.
Pengine muda upi?
Mambo ambayo tunafikiria sasa ni magumu, mabaya ya kukandamiza, ni mambo ambayo Wakenya watakuja kutambua baadaye hapo mwisho kwamba kumbe yalikuwa ni maono mazuri ya kubadilisha.
Kuwe na afueni. Kama lini hivi?
Kama muda wa miaka 2-3 tutakuwa tumepunguza riba. Nimekuambia tunalipa riba peke yake 700 billion per year kulipa nchi za nje. Tukikopa hizo fedha Tunajiumiza sisi na vizazi vyetu vya mbele. Lakini tusipokopa, tuanze tutumie rasilimali zetu, hizo fedha ambazo zingeenda nje ndio tutakuwa pesa ambayo tutajenga nayo uchumi hii, na uchumi ikiongezeka, kila mtu atapata kazi, kazi itakuwa mingi, na watu kazi zikiwa mingi, watu wataona maisha imeanza kuwa rahisi. Kwa nini watu wanatoroka Kenya? Kwa sababu hakuna kazi Kenya, kwa sababu pesa ambazo sisi tunateza kama Wakenya zinajenga zile chumi. Sasa marais anataka fedha zianze kujenga uchumi ya Kenya, watu wapate kazi hapa Kenya, watu waweze kulipa ushuru na kujitegemea.
Haya.
Hakuna nchi ambayo imeendelea ambayo inalipa taxes ndogo kama ya Kenya.
Asante, nataka tuachie hapo. Nataka tugeuke tuone hapo bungeni. Tuliona upande wa Azimio pale wabunge walichacha kweli kweli, walijaribu kadri ya uwezo wao, lakini kwa upande mwingine tuliona wale wabunge ambao mfano pale bungeni walivuka wakaja upande wa Kenya Kwanza. Sijui kama pale kidogo hapa ni usaliti, maana tulitaraji kwamba wangekuwa pale wote, lakini tukaona jinsi hali ilivyokuwa pale. Sasa yakaa ni kama ambaye ndio juhudi zao zilikuwa kujaribu kukataa ule mswada, lakini kidogo zilikuwa zimeambulia patupu. Je, ni usaliti ule ama tutasema nini?
Kwanza kabisa ningependa kuanza na hii maneno ya wenzangu wameongea hapa. Hii maneno ya kuambia Wakenya kwamba unataka kuongeza ushuru ndio uweze kuwapatia miradi haiwezi make sense. Na ukiangalia nchi za jirani, ukiangalia Uganda, ukiangalia Tanzania, nchi ambayo inaongozwa na mwanamke, nchi inapika hatua mbele kushinda sisi.
Naam.
Nchi ambayo inaongozwa na madikteta kama kina Paul Kagame, Museveni, hawajaweza kuongezea Wakenya wananchi gharama ya petroli kwa 100% kama vile Ruto amefanya. Hii ni kutuonyesha sisi Wakenya kitole ya katikati ya kwamba sisi baada ya kuimba na yeye kwa barabara tukisema yeye ndiye atainua uchumi, yeye ndiye atainua mtu mdogo wa chini, amerudi sasa kukua yeye ndiye anakandamiza biashara. Huwezi niambia kwamba unataka Wakenya waendelee kwa sababu unasema ati sitaki kukopa. Kwa nini usikope uinvest in viable projects? Kwa nini wasikope hiyo pesa na waweke kwa miradi ambayo inaweza toa income ambayo inaweza lipa hiyo rent? Ni kwa sababu wakati wanakopa pesa hata haifiki kwa miradi, inakuliwa hapa katikati.
Naam.
So sasa hiyo wameamua kukula Wakenya kwa sababu wataki wakope huko nje kwa China. China ikipeana pesa inataka kujua mmeweka kwa mradi ipi. Hii yenye wanachukua kutoka kwa wananchi, sisi hatutataka kujua. Wakenya maybe Wakenya wamekuwa wamerelax, hawataki kujua serikali imechukua pesa yetu inatumia na vipi. So William Ruto shortcut yake ni kuchukua pesa kutoka kwa maskini ambaye hana chochote. Saa hii gharama ya kupeleka mtoto shule imeongezeka kwa sababu transport imeongezeka. Ameongeza kibiriti, ameongeza chumvi, ameongeza kila kitu. Sasa huyo ndio mtu unaweza sema anasaidia Wakenya. Na mimi ningependa kusema, nimesema saa hii yeye akuwe na huruma na wale watu ambao walisimama na yeye, hawachani na sisi watu wa Azimio. Jambo la pili, vile umeuliza, hao wabunge wa Azimio hata wangekuweko wote hapo bungeni, tuliona wale watu ambao walisapoti hiyo mswada hawangeweza kuizuia. William Ruto amejipanga na hili bunge, na mimi ndio nilisema kama itabidi tutie hiyo bunge moto, tutaiwasha moto, kwa sababu hatuwezi kubali bunge ilikuwe ni kama nyumba ambayo ya kutengeneza uchawi ya kuroka Wakenya. Tunataka bunge iwe ni mahali ambapo ya kutetea mwananchi. Wabunge wasikae chini kufanya miswada ambayo saa hii tunataka mtu Standard Media na Nation Media. Nimesikia juzi Moses Kuria ameingilia Nation Media na anafanya hivyo kwa sababu bosi wake amemwambia you can do everything what you want. Na mimi ningependa kumwambia ya kwamba hata mkandamize media mfanye nini, wakati imefika ambapo Wakenya wataamka chini.
Haya.
Tutapiganie haki. Usituambie ya kwamba unataka kuchukua pesa kwa mtu mwenye hana pesa. Ati unataka kufanya maendeleo. Chukua loan, weka kwa miradi ambayo itatoa pesa, lipa loan. Kama hauwezi, then wewe hauna mbinu ya kusaidia watu. The reason why yeye mwenyewe aliaccuse Uhuru Kenyatta for increasing the price of fuel. Lakini ukiangalia Uhuru Kenyatta alikuwa anatuongezea fuel na shilingi 2, anaongeza ana reduce na 1. Yeye tangu aingie imekuwa ni kuongeza kuongeza kuongeza.
Amesema yeye anajaribu kumaliza lile deni ambalo alilipata.
Na hapana, hiyo yote ni uongo. Unajua, niambie kitu moja ambayo Hii serikali iliahidi Wakenya na imefanya. Kwa sababu walituambia serikali itakuwa ya mama mboga, mtu wa pota. Mtu wa pota ni Kidero. Mtu wa pota ni Musalia Mudavadi.
Haya.
So ningependa kuambia wananchi, tuko na serikali ambayo ilitanganya sisi from day one, na pato wanaendelea kututanganya, na saa hiyo wamesema wanataka pesa kutoka kwa wananchi ambao hawana kazi.
Naam. Haya.
Hapa Kenya hakuna mwekezaji atakuja Kenya. Wakati tuna discuss on national television tunaongea mambo ya kuongeza ushuru. Hatujasikia Tanzania ama Uganda ama Rwanda wakiwa na mjadala ya kuongeza revenue ya fuel ama kuongeza tax ya fuel.
Haya.
Sasa ningependa kuambia hao wabunge wajue ya kwamba sisi tumewaangalia, na hata wabunge
Umaliza he. Haya, wamewaangalia. Nataka tuende kwa mheshimiwa upande ule mwingine. Na bila shaka huyo ni Mkenya wa Matinga. Huyo ni Mkenya ambaye anaona anatoa kilio chake pale, anakielekeza kwa rais, na bila shaka alitaraji pengine mambo hapo jana yangekuwa afadhali kidogo. Lakini pengine tukiwa kwenye hiyo hoja, tuangalie swala la jinsi mswada wenyewe ulivyopigiwa kura pale. Kuna siasa za upande wa Azimio, upande wa Kenya Kwanza zilizojitokeza. Tukiangalia mbunge kama vile wa Mushomba, unajua kwamba yeye ni mtu ambaye alijitokeza kidedea akasema kwamba mimi nasimama upande huu, mimi nasimama na mwananchi. Lakini iweje anapoenda pale mashinani anakuwa ni kama ambaye ameanza kutengwa sasa na upande wa Kenya Kwanza? Kwa nini tusiache? Tulisema kwamba hatumshawishi yoyote na hata nyinyi mlisema. Kwa nini pengine hali ilijitokeza vile wakati wa shughuli nzima ya kujadili na vile vile kupitisha vipengee vya mswada ule?
Tuseme ukweli, katika bunge kila mtu ana haki yake ya kujadili na kupiga kura kama anavyopendelea. Tumeona mara mingi, si mara ya kwanza, wakati mwingine kuna wakati utaona sana sana watu wa mpinzani na watu wa serikali wakipiga kura pande moja, ama wakati mwingine wanatofautiana. Maana ya demokrasia ni mtu kuweza kufanya haki yake kama anavyofikiria. Mushomba aliamua yeye atakuwa anapinga ule mswada yule wa finance bill. Mimi upande yule mwingine niliongoza kikosi ya kupigia debe, kwa sababu ningependa hapo nimkosoe huo mtazamaji huyo Mkenya ameongea hapo, niseme Bwana Wafula, niseme kama unataka nchi iendelee kuna jinsi mbili, na nieleze vizuri.
Bwana Wafula. Naam.
Amesema mambo ya Uganda, mambo ya Rwanda. Ningemwambia VAT pale Uganda ni 20%, Rwanda ni 18%, sisi tuko 16%. Kwa hivyo tukiangalia kama tunataka kuendeleza nchi letu na vile tulikopa ile miaka 60 imepita, pahali tumefika tumena jambo mbili, either tuongeze debt ceiling, hata tukiongeza tupitishe trilioni 15, hakuna mtu ambaye atakubali kutukopesha ile pesa, kwa sababu ukiangalia GDP yetu imeshindwa na kusupport hata ile deni tuko nayo saizi. Kwa hivyo hatukuwa na namna nyingine isipokuwa la kwanza tuuze mali kama Kenya Ports Authority, Kenya Airways, tuuze SGR ndio tuweze kuendeleza uchumi. Jambo la pili, na hiyo ndio imekuwa rais amefuatilia, ni kusema watu tulipe ushuru tujitegemee, kwa sababu na Mheshimiwa Kasheriba ameeleza vizuri ile tuna interest ile tunalipa nchi za kigeni, na vile unaona dola imepanda, itakuwa ni pesa nyingi sana katika uchumi wetu tunapoteza. Kwa hivyo mimi ningeomba Wakenya watupatie nafasi. Tumekuwa tu kwa serikali hatujamaliza mwaka hata mmoja. Yale madeni tunalipa ni yale yalikuwa yamekopwa miaka 60 mpaka sasa tunaendelea kulipa, na ni lazima kwa sababu tunawajibika. First charge kwa kila budget lazima iwe ni kulipa madeni. Ukiangalia ile riba sisi tunalipa, hiyo interest ni kubwa sana. Kwa hivyo kuendelea kukopa ni kumaanisha kesho ya watoto wetu tunamaliza. Ningetaka kumuuliza huyo Wafula amesema kujitolea. Kama wale wazazi wetu wangejitolea waende msituni wapiganie uhuru, sisi siku hizi tungekuwa bado tunatawaliwa na mkoroni. Kwa hivyo hata sisi ni nafasi tujitolee, tulipe ushuru, ndizo ndiposa watoto wetu wasije pia wakawa matekwa wa nchi za kigeni kwa sababu ya zile madeni nchi imechukua.
Haya.
Kwa hivyo ningemwomba hapo tubadilike, tubunge serikali mkono, tuendelee mbele.
Asante sana. Asante, asante. Bila shaka mtazamaji, ndio baadhi ya yale masuala ambayo yanajitokeza baada ya bunge jana kupitisha ule mswada wa mwaka 2023, ni mswada wa fedha. Tuelekea mapumzikoni, tukirudi vile vile tutakuwa tunaangazia baadhi ya yale masuala ambayo yanaibuka kutokana na kupitishwa huko, likiwemo swala zima la muungano wa Azimio ambao sasa unasema huenda wakarejelea baadhi ya ile mikakati ama mbinu za kujaribu kudhibiti ama kukusaidia kile ambacho wanasema ni wewe mtazamaji dhidi ya pengine ule mzigo zaidi. Tuelekee mapumzikoni.